Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa tukupo nao siku leo ni kuhusiana na mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele ambaye alienda huko nchini Misri kwenda kuitumikia klabu ya Piramidi. Sasa Fiston Kalala Mayele naye yamemkuta shingoni, yamemkuta ya kumkuta, huku alikuwa akitetema, lakini kule yamemkuta ya kumkuta. Mpaka leo anatamani hata dakika hii aweze kurudi katika klabu ya wananchi Young African aendelee kuitumikia. Yamemkuta ya kumkuta. Waarabu sio watu wazuri, mpaka sasa hivi anajuta ni kwa nini alijiunga na timu ya Piramidi huko nchini Misri. Sasa yamemkuta ya kumkuta. Waarabu hawana tabia nzuri, Waarabu roho yao ile mbaya bado wanaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema mpaka dakika hii anatamani kupata nafasi ya kuweza kurudi Young African. Ametuma salamu zake sana wananchi waweze kumpokea, uongozi wa Young African uweze kumpokea aweze kurejea Yanga, lakini bado hajajibiwa. Kwa hiyo anatamani mpaka hata dakika hii aweze kurudi Yanga. Yanga nao kikosi chao ni kizuri na ni kipana na ni kikubwa kweli kweli, hasa hivi wala hawana shida na mchezaji yoyote, lakini Fiston Kalala Mayele anatamani tena kuweza kurudi Yanga kwa sababu na hii yamemkuta ya kumkuta makubwa huko Piramidi. Waarabu sio watu wazuri, bado kuacha ubaguzi wa rangi hawajachaga mpaka leo. Sasa kabla sijakujuza kiundani zaidi kuhusiana na Fiston Kalala Mayele mambo yaliyomkuta, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Habari kubwa tukupona usiku wa leo ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema ambaye aliitumikia klabu ya wananchi Young African na kuifanya Yanga ikapata ubingwa wa mfululizo wa miaka 2 katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, huku wapinzani wao Simba wakiwa wamepoteza. Lakini sasa Fiston Kalala Mayele alishikwa na tamaa kidogo za kuweza kuachana na klabu ya wananchi Young African na kwenda huko nchini Misri kwenda kuitumikia klabu ya Piramidi, ambayo klabu hii iliweka dau nono, dau kubwa la pesa nyingi za kumlipa Fiston Kalala Mayele kutokana na kiwango chake kikubwa. Na hii Fiston Kalala Mayele alionwa kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika katika mchango mkubwa aliokuwa akiutoa kwa upande wa Young African baada ya kufunga magoli 7 katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, lakini pia akiwa anaongoza kuwa na assist nyingi. Kwa hiyo Piramidi kutokea huko nchini Misri wakaona kiwango chake ni kizuri, wakaamua kuweka dau nene, dau kubwa la kuweza kumsajili Fiston Kalala Mayele na hatimaye wakafanikiwa. Lakini Mayele akaamua kuachana na wananchi, maana yeye katika mahojiano na vyombo vya habari alisema kwamba hajaja kucheza mpira tu, lakini amekuja kutafuta pesa kwa sababu hata ndugu zake wanahitaji msaada kutoka kwake. Kwa hiyo yeye alisema katika mahojiano amekuja kutafuta pesa, wala hajaja kucheza mpira, amekuja kutafuta pesa, hajaja kucheza mpira. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo Fiston Kalala Mayele aliyatoa wakati akihojiwa na vyombo vya habari. Hatimaye akaamua kuachana na wananchi Young African baada ya kuona kwamba mshahara unaomlipa ni mdogo. Akaamua kuachana na wananchi na kwenda huko kuitumikia klabu ya Piramidi huko nchini Misri. Lakini sasa Fiston Kalala Mayele yamemkuta ya kumkuta. Waarabu sio watu wazuri, Waarabu hawajai kuwa watu wazuri hata siku moja. Waarabu hawajai kuwa na roho nzuri hata siku moja kwenye ngozi nyeusi. Waarabu ubaguzi wao uko pale pale. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele yamemkuta kumkuta kutokana na tabia ambazo Waarabu wanazidi kumfanyia siku hadi siku, licha ya Fiston Kalala Mayele kujituma, kucheza, kufanya vizuri, kutetema, lakini Waarabu bado kuna tabia ambayo wamekuwa wakimfanyia Fiston Kalala Mayele, ambayo tabia hii sio nzuri kabisa. Fiston Kalala Mayele mpaka dakika hizi ninazozungumza anatamani kupata nafasi ya kuweza kurudi katika upande wa klabu ya wananchi. Ametuma salamu zake sana kwa upande wa uongozi wa klabu ya Young African, kwa injinia, kwa upande wa uongozi wa Young African aweze kukubaliwa, aweze kurejea tena.
Tena Yanga aendelee kutetemesha kama kawaida, kwa sababu Fiston Kalala Mayele wakati yuko katika klabu ya Wananchi aliziteka hisia za mashabiki wengi, aliziteka mpaka hisia mpaka za viongozi wa nchi, mpaka tunaona viongozi wa nchi wakati mwingine walikuwa wakionyesha staili ya kutetema. Tunaona kwamba staili ya Fiston Kalala Mayele ya kutetema ni staili ambayo ilimgusa kila mtu, ni staili ambayo ni ya kipekee Fiston Kalala Mayele ambayo alikuwa akiitumia. Tunaona Fiston Kalala Mayele aliziteka hisia za watu wengi, viongozi, watu wengi, mashabiki wa Young African, mpaka mashabiki wa timu pinzani, lakini sio mashabiki tu wa timu pinzani, mpaka mashabiki wa Young African, yani watoto wadogo walikuwa wanatamani sana kutetema. Wakifanya kitu kidogo wanatetema, akifunga Fiston Kalala Mayele watoto wadogo wanatetema. Kuna wakati mpaka klabu ya Wananchi Young African akifunga mchezaji mwingine yoyote goli wanashindwa kucheza na wanashindwa kufurahia ushindi huo, lakini walikuwa wanasubiri mpaka Fiston Kalala Mayele aweze kufunga goli. Utaona pale mashabiki wananyanyuka na kuanza kushangilia, wananyanyuka na kuanza kutetema. Lakini wakifunga wachezaji wengine mashabiki walikuwa wanaacha kushangilia, lakini akifunga tu Mayele wanashangilia. Kwamba tunaona ni jinsi gani Fiston Kalala Mayele aliteka hisia nyingi za mashabiki wa Young African, na hii ni kutokana na staili yake ya kipekee aliyokuwa akitumia kucheza, aliyokuwa akitumia kutetemesha. Mashabiki wengi walivutiwa sana na staili hii ya kipekee. Na hii nyingine tena ni kutokana na Fiston Kalala Mayele alikuwa ni mchezaji mwenye roho nzuri, asiyekuwa na ubaguzi, ni mchezaji ambaye hana wivu, mchezaji asiyejisikia, na ni mchezaji tokea jiunga na klabu ya Young African hajawahi kucheza faulo wala hajawahi kupewa kadi yoyote, hajawahi kupewa kadi ya aina yoyote. Ni mchezaji mwenye nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji aliyekuwa na nidhamu kubwa katika upande wa klabu ya Wananchi, licha ya kuondoka na kwenda huko nchini Misri kwenda kuitumikia klabu ya Pyramid, lakini sasa yamemkuta kumkuta. Waarabu hawajawahi kuwa na roho nzuri hata siku moja katika ngozi nyeusi. Tabia anazofanyiwa Fiston Kalala Mayele ndizo zimemfanya yeye aweze kuomba nafasi tena ya kuweza kurudi kujiunga na klabu ya Wananchi Young African, kwa sababu Young African walikuwa wakimpatia zawadi nzuri. Tunakumbuka siku moja ameenda kucheza Fiston Kalala Mayele huko Morogoro, mkoani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini hatimaye akashinda goli ambalo goli hili lilimshawishi Masai akavutiwa na hatimaye akampa zawadi ya ng'ombe. Fiston Kalala Mayele alipewa zawadi na Masai, zawadi ya ng'ombe baada ya kufunga goli la kibabe kuwafunga Mtibwa Sugar ambao walikuwa wamezuia sana, lakini hatimaye Fiston Kalala Mayele akawa amefunga. Tunaona kwamba ni jinsi gani Fiston Kalala Mayele alizigusa sana hisia za watu wengi, mpaka wa Masai, mpaka Masai akaamua kupandisha mboli. Hatimaye Masai akaamua kutoa ng'ombe wake wa dhati alimfuga na kumpatia Fiston Kalala Mayele kutokana na kiwango chake kikubwa na kizuri alichokuwa kikifanya Fiston Kalala Mayele. Hatimaye Masai akamgawia zawadi nono ya ng'ombe. Tunaona ni jinsi gani Fiston Kalala Mayele alikuwa na mchango mkubwa kwa klabu ya Wananchi, alikuwa na mchango mkubwa kwa upande wa mashabiki wa Wananchi. Staili yake ya kipekee ya kutetema duniani kote, hakuna mchezaji mwingine mwenye staili kama hiyo ya kutetema. Tunaona alizigusa hisia za watu wengi. Lakini sasa baada ya kwenda huko nchini Misri Pyramid, Waarabu wamekuwa wakimfanyia vitendo vya ajabu. Waarabu wamekuwa wakimfanyia vitu ambavyo sio vizuri. Kama tunavyojua, tumeweza kujionea sisi wenyewe ni mashahidi. Hata Luis Jose Miquissone alipokwenda huko kwa Waarabu, tunaona alivyokuwa akifanyiwa vitendo sio vizuri hata kidogo. Aliwekwa benchi, amekaa muda mrefu na hatimaye tukaona matokeo yake. Luis Jose Miquissone akakaa muda mrefu pasipo kucheza na kiwango chake kikashuka, na hatimaye amerudi Simba akiwa amenenepa. Tunaona Simba wametumia jitihada nyingi sana za kumfanyisha mazoezi ya nguvu ili angalau aweze kupunguza uzito aliokuwa nao, lakini pia aweze kurudisha kiwango chake cha mwanzo alichokuwa nacho. Luis Jose Miquissone. Waarabu sio wazuri, hawajawahi kuwa wazuri hata siku moja kwenye ngozi nyeusi, na ndio maana Fiston Kalala Mayele anatamani hata dakika hii Aweze kuruhusiwa kuweza kujiunga na klabu ya wananchi Young African. Wananchi ni watu wazuri, wananchi ni watu wana roho nzuri. Tunaona Fiston Kalala Mayele yeye mwenyewe amemisi upendo wa mashabiki wa Young African, na ndio maana ametuma salamu zake. Anatamani hata leo aweze kuruhusiwa, aweze kurejea katika klabu ya wananchi. Mshahara wote atakaolipwa yeye yupo radhi kukubali kulipwa mshahara huo na kuitumikia klabu ya wananchi wa Young African. Kwa hiyo hata wachezaji wengine hili ni funzo, wajifunze. Waarabu so watu wazuri, sio kukurupukia tu. Dau limeweka kubwa, basi wanakurupuka tu kwenda kucheza huko kwa Waarabu. Waarabu hawajai kuwa wazuri hata siku moja kwenye ngozi nyeusi. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele yamemkuta kumkuta mpaka leo anatamani kurejea Yanga kuweza kuitumikia klabu ya wananchi. Wananchi amewamisi sana Fiston Kalala Mayele, amewamisi sana wananchi, amewamisi sana mashabiki wa Young African, na ndio maana ametamani kurudi kuitumikia klabu ya wananchi kwa sababu ni watu wenye roho nzuri. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.